Sisi CHADEMA tunaamini katika falsafa ya nguvu ya umma. Hakuna siku hata moja CCM itakubali twende kwenye uchaguzi na wao uchaguzi ukawa fair, kwa sababu wanaogopa, wamepoteza uwezo na uhalali katika umma wa Tanzania. Kwa katika hiyo falsafa yetu ya nguvu ya umma, nawaambia wanachadema wote kanda Victoria, kama mwenyekiti wao, kama yupo mgombea wetu ambaye tulimpa fomu na akateuliwa na chama na anakubali kurubuniwa, wanachama jueni namna kumshughulikia huko huko. Haya mambo huwezi kuja na akili timamu tukakupa fomu alafu wewe unakubali, unaambiwa unatishiwaje na katibu wa tawi wa CCM? Unakubalije kutishiwa na katibu wa tawi wa CCM? Nimetoa mfano hapa, kuna katibu wetu amepigwa na wanachama wa CHADEMA huko Kyerwa kwa sababu alichukua fomu za wagombea wetu akapeleka kwa mkurugenzi huko, kwa msimamizi wa uchaguzi, wakaenda wakazichezea. Wanachama wamemtandika wakampeleka polisi. Huo ndio uwe msimamo na mwenendo wetu kuanzia sasa. Hatuwezi tukaruhusu hii uchaguzi huu ni serious, tunapigania haki. Kwa hiyo tuko serious na ndio maana CHADEMA kama chama tumesema tunashiriki uchaguzi huu. Sasa hatuwezi kushiriki kizembezembe, hatuwezi kulalamika lalamika kila siku, ni swala la kuchukua hatua. Kuja na katibu wa mkoa hapa, tunapewa taarifa jimbo la Sumve, kata ya Mwandi, kijiji cha Shushi, kitongoji cha Gidi, tunamgombea Dr. Samson. Samson ameenda akachukuliwa na katibu wa tawi wa CCM anaitwa Seba, akalazimishwa eti andike barua ya kujiuzulu. Bahati nzuri kanuni zinasema ili mtu ujitoe kuna fomu maalum unatakiwa nini ujaze. Taarifa zikatufikia mapema. Kwa tumeshawaambia watu wa CHADEMA kule wanamshughulikia Samson muda huu. Hatuwezi tukakupa fomu ukajaza tukagonga na muhuri wetu alafu wewe ukajitoa unavyotaka, haiwezekani. Kwa huyo Samson ajitoa, hawezi kujitoa. Na hata msimamizi pale tumempigia simu. We don't need nonsense. Sasa tunaposema kushughulika, kuwashughulikia, manake mnapokuwa na katibu wenu wa tawi ambaye ndio custodian wa nyaraka za chama kwenye tawi husika, mara amebeba fomu zenu, mara amepeleka sijui wapi fomu zikachezewa, anaweza kashughulikiwa kwa kufukuzwa wanachama hapo hapo instantly, inawezekana. Kama yule wa Kyerwa amepelekwa polisi, hiyo pia ni namna ya kushughulika, so yuko polisi. Lakini unajua wananchi wetu wanaweza kupeleka polisi huko wanakufinya, kwa hiyo huko nako pia ni kushughulikiana. Sasa mimi nasema kwamba kwa mazingira haya lazima tushughulikiane ili tuwe nini salama. Tunazo taarifa za ndani kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamejipanga kutowateua wagombea wetu kwa sababu ambazo zipo nje kabisa na kanuni hizi. Sasa mtakumbuka kwamba uteuzi unaenda kufanyika tarehe 8. Sasa kuanzia fomu mwisho ilikuwa tarehe 1, uteuzi unaenda kufanyika tarehe 8. Katikati hapa ndio hizi dosari mnasikia watu wetu wanatishwa, wanafanywaje, wengine wanarubuniwa, na hao watu waliweka muda mrefu kabla uteuzi ili wapate fursa ya kutishia watu wetu ili wengine wajitoe, ili namba ya wagombea wetu irudi chini. Sasa wanapanga leo, you can imagine kuna maeneo uteuzi kwenye kanuni na mwongozo ni tarehe 8, lakini kuna maeneo kanuni imagine wameshateua watu hata kabla ya tarehe 8. Kuna maeneo wameshateua wagombea kabla ya tarehe 8. Hii ni kuna wagombea wengine hapa Buhongwa waliteuliwa siku hiyo hiyo. Yaani mtu anarejesha fomu anaambiwa umeteuliwa kabla hata ile tarehe 8 ya mwongozo. Kwa hiyo ina maana kwamba huu uchaguzi unasimamiwa na watu ambao wako very incompetent. Yaani uwezo wao ni mdogo mno.